Tumepata bahati leo bwana ya kupiga story na comedian wakali kabisa wenye staili yao mjini. Tuna comedian wawili hapa. Wajitambulishe. Dada kwanza unaitwa nani?
Naitwa Fisha TZ. Ukiingia kwenye mitandao yangu unanipata kwa jina la Fisha TZ.
Fisha TZ. Bro,
Mimi nafahamika kwa jina la Sixtone TZ.
Una msemo wako fulani hivi watu wanautumia sana. Wewe mnasemaje?
Ile namna hiyo.
Namna hii. Idea ya ile jingo ni nini? Idea pale nyuma ya namna hii.
Namna hiyo. Kwanza neno namna hiyo ni neno ambalo linaishi, yani linaingia katika story yoyote. Kwa hiyo namna hiyo ni idea ambayo ilikuwa ni nzuri na ambayo imenifaa na watu ambayo wameipokea vizuri. Kwa hiyo nilibuni, nilikaa, niliumiza kichwa nipate neno gani ambalo litakuwa linanisaidia. Yaani tuseme hii ni kama Wasafi. Kwa hiyo kama ile nasema Wasafi ndo kama unasema namna hiyo. Kwa hiyo mimi ukisema namna hiyo ni kama umeniita. Yaani mimi hata mtu akisema namna hiyo, lazima nigeuke nani kasema.
Nani anakuita?
Nani ananiita? Lazima nithibitishe nani ananiita. Nahisi kama kuna mtu ananiita hivi. Kwa hiyo so namna hiyo ni kitu ambacho nimekipenda na Watanzania wamekipokea vizuri, ni hivyo yani tu.
Majina yako tumeyajulia kupitia mitandao ya kijamii. So far unaonaje mitandao ya kijamii na sanaa hasa ya comedy?
Sanaa ya comedy ni sanaa.
Mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii iko vizuri na imenipa mafanikio kadhaa, japokuwa sio sana, lakini inanipa mafanikio na mpaka sasa wamekuja watu wa Tanzania wamenitambua na nazidi kufanya vizuri kiukweli. Na pia kuhusu sanaa ya comedy, ni sanaa ambayo unajua kumchekesha mtu ni kazi. Ni kazi kubwa sana, ni mtu aliye anacheka, anaondoa mawazo yake, pengine kaumizwa huko na familia yake na mke wake, pengine katoka kazini kachoka, lakini akija mtandaoni, wanasemaga siku zote simu inamfurahisha mtu kuliko mpenzi. Sijui kwa saizi wanavyosema wenyewe.
Wewe unasema?
Mimi naweza nikaingia katika hao watu, kwa sababu ukiingia katika peji yangu utacheka, utafurahi, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawapendi kazi yangu, wapo, na kuna baadhi ya watu ambao wananisupport. Kwa hiyo mi watu wote nawapa tano tu. Yeah.
Tangu mwanzo tulikuwa unafanya wewe tu kazi zako, lakini sasa hivi tunaona na mrembo pembeni hapa. Labda wewe unaweza ukatutambulishia vizuri imekuwaje kwaje hapa mpo na wewe?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kumpata msanii wa kike ambaye ni mwaminifu kama huyu. Na Mwaminifu kwa katika kazi.
Mwaminifu vipi tena?
Wabongo bwana. Mwaminifu katika kazi. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ana kipaji, na niwaambie kwa kitu wa Tanzania ambao wananiangalia saa hizi wazidi kumsupport Fishers, na ni mwanamke, yani tuseme ana kipaji kizuri. Kwa hiyo wataona mengi kupitia huyu na watafurahi sana, yani watacheka sana, wataondoa mawazo sana. Kikubwa wasimuone kwa sababu bado anaanza. Wanajua wanasemaga mwanzo mgumu, kwa hiyo mwanzo ni mgumu kwake, ila atafanya vizuri na naamini hivyo. Anaamini atafanya vizuri.
Fisha, unazungumziaje kuwa pembeni ya Sixtone? Sio kitu rahisi, sio kila mtu anaweza akafika akamfikia Sixtone unafanya naye kazi. Unajua watu wanaona changamoto nyingi sana kufanya kazi na mtu mwingine, hasa kuangalia mimi hapa nina malengo yangu, anakuja mtu anaweza kanichelewesha mambo yangu, kwa sababu unajua tuna malengo tofauti. Mwingine anataka aonekane sifa, mwingine anataka ndio ufanye kazi ndio maisha.
Ya kweli namshukuru Mungu hadi kufikia hapa ndipo. Kumfikia Sixtone sio kazi ndogo, tena sio kazi ndogo haswa. Niliaswa hadi kumfikia yeye.
Mlikutanaje kutanaje?
Connection iliunganishwa hadi nikamfikia yeye. Yeah.
Uliunganishwa vipi? Yani uliunganishwa mama alikupa namba, mwalimu alikupa namba, washikaji, au ulikutana naye njiani au ulimDM?
Hapana, kuna rafiki yangu ni producer ndo aliniunganisha. Baada ya kuona nina kipaji akaniunganisha na yeye. Yeah.
So far ufanyaji kazi wa Fisha TZ unaonaje?
Uko vizuri, nisitake kuficha, lakini nachotaka kumwambia saizi azidi kukaza buti, kaza buti, vita ndo kwanza, yani ndo kwanza tunaanza. Kwa hiyo akaze buti, wa Tanzania watampokea vizuri. Na tumefanya komedi mbili tatu, tumefanya komedi mbili. Komedi moja ambayo tumetoa juzi inaitwa Christmas. Yeah, imetembea sana, Watanzania wameipokea vizuri na wameikubali. Nilikuwa kama mimi, yani mimi nilikuwa kama mume wake huyo. Mwishoni iliisha kwamba yeye ananiambia Baby nikwambie kitu, yani anataka niambie kitu. Mimi nikamwambia nishajua mpuuzi wewe anataka kuniomba hela Krismasi.
Hatoi hata mimi.
Kwa hiyo ni comedy ambayo ilikuwa vizuri. So wataona mengi mazuri. Fishers ni msanii mzuri na ana kipaji. Azidi kumwomba Mungu, tutafika mbali, tutafika mbali.
Sanaa yetu ya Bongo sasa hivi inaonekana sio kuwa tuna kipaji na uwezo tu inatosha. Inaonekana kama inatakiwa iwe na kikikiki za hapa na pale, yani uwe na story pembeni ya sanaa. Unaonaje wewe?
Kwa upande wa kiki au kusema ufanye kiki ndio utoboe, siamini kitu hicho. Hizo kiki zipo kwa wasanii ambao ni maarufu, au tuseme inakujaga kama ni bahati. Unaweza kufanya hata kiki ya kuvua nguo pale Kariakoo lakini usitoboe. Lakini ukaja ukamwomba Mungu, ukaweka nia, ukapambana, unatoboa tu. Mungu yupo pamoja na sisi, anatuona na anatusikiliza na anaona mambo yetu ambayo tunafanya. Kwa hiyo siwashauri wasanii wa Tanzania au wasanii yoyote ambaye ananiangalia saizi afanye kiki. Kiki hamna. We kaza buti, komaa, unatoboa.
Fishers, nikuulize hili swali. Naonaga watu wakiwa yani jinsia tofauti wakiwa wanafanya kazi pamoja, hasa mastani, kiwachukulia mfano Zuchu na Diamond. Zuchu anaenda anajibebisha bebisha. Vipi kwako kwa Sixtoni?
Kutokana na idea, kama idea inakuruhusu ujibebishe, utajibebisha kweli.
Zile inakuwaga idea, anazungumzia wanajibebisha kabisa kabisa.
Kwa hilo hapana. Yeye ana mtu wake, mimi na mtu wangu, kwa hiyo haiwezekani hiyo kitu.
Wewe mimi sina mtu.
Anataka kuharibu.
Ni kazi. Tupo kwenye kazi, sio mapenzi.
Kwanza
Kwa hiyo mnajua mtu ukifuata, yani ukichukua mambo mawili uyaweke kwa wakati mmoja, haitoleta, haipendezi kwanza. Ya kazi kwanza.
Au Sixtoni
ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila unaweza kusema kiwezekana, lakini Mungu akikipanga kitawezekana tu. Ila kwa mimi na yeye ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi hawezi kuwa mpenzi wangu na mimi siwezi kuwa mpenzi wake. Kwa hiyo kwa sasa tupo kikazi zaidi, azidi kuchapa kazi mpaka waelewe Tanzania vita ni vita mura.
Sanaa ya comedy, kuna uigizaji wa serious movies. Unaionaje, unalinganishaje hizi sanaa mbili, comedy na serious? Na watu wa comedy mnachukuliwaje ukilinganishwa na wale wa serious movies?
Unajua comedy, kwanza comedy inatakiwa ujitoe akili. Utakuwa ujifanya kama chizi ukiwa na rekodi. Ndio maana nimekwambia toka mwanzo kumchekesha mtu ni kazi. Ndio maana naona makomedia ni wengi sana. Ukiona katika kazi zao ni kama machizi chizi fulani amevurugwa, lakini ni lengo mtu afurahi, mtu atabasamu, mtu atoe stress. Yani kuna mtu anakwambia kwamba mimi nikiingia kwenye peji yako naweza kumaliza hata bando la 5,000. Umeona? Kwa sababu anafurahi, anapenda kile kitu ambacho nakifanya. Na pia katika series za Bongo Movie, na sasa naona anakuja vizuri. Movie nyingi nzuri zinafanya vizuri, zinatembea, naziona zinarushwa katika sinema zetu Azam TV, zinafanya vizuri. Kwa hiyo so niwapongeze wasanii wote ambao wanapambania kipaji chao, wanakuja kwa kasi, wanahitaji kufika kutimiza ndoto zao kama Fishers hapa. Kwa hiyo ni jambo la kumwomba Mungu, ndoto zitatimia. Haijalishi siku gani, muda gani, lakini ukiweka nia na ukikazania utafanikiwa.
Kuchekesha inahitaji ujitoe uwe mjinga mjinga. Ina maana unataka umaanishe kwamba mtu akiwa mjinga anafaa kuwa comedian?
Hapana, simaanishi hivyo. Lakini simaanishi kwamba mtu mjinga mjinga ndo anaweza kuwa comedian, hapana. Ila yani shida ni kumchekesha mtu. Hapo sasa ndo kuna kipengele. Unaweza kufanya mambo lakini mtu anaweza anataka acheke. Umeona? Kwa hiyo wewe pale unatakiwa uumize kichwa, ufanye kitu ambacho kitakachomchekesha mtu ili aendelee kukufuatilia.
Sasa uumize kichwa vipi wakati unachoenda kufanya ni ujinga?
Sio ujinga, yani ni ujinga, tunaweza kusema ni ujinga wakati ule una shoot, lakini kikishakamilika, kimeshaandaliwa, tuseme kama chakula. Lazima ukioshe, uoshe sufuria, uandae nyanya, ukatekate nini hivi na hivi, lakini kikishakamilika baba, si unashiba vizuri na unakifurahia. Kwa hiyo ni kama comedian, lazima ukiandae, hata kama utakiandaa ni kibaya, utakiandaa kwa ubaya, lakini kikikamilika kiwe kizuri. Yeah, hivyo.
Naamini katika sanaa ambazo zinatumia akili sana ni comedy. Yani watu wanatumia akili sana kwa sababu ni kama kujitoa akili, lakini ni kuweka akili nyingi zaidi.
Namna hiyo. Comedy ni kitu ambacho kiko juu. Ni kitu ambacho kinafuatiliwa na watu wengi. Na mara nyingi comedy inapendaga iwe fupi.
Wanasema fupi tamu, ndefu na kera. Kwa hiyo comedy siku zote mimi katika comedy zangu napendaga ziwe fupi, sitaki ziwe ndefu zimkele mtu. Nataka mtu aangalie arudie zaidi ya mara kadhaa ili mtu azidi kunifuatilia. Kwa hiyo comedy siku zote mimi napendaga iwe fupi na iwe tamu. Hata mimi muda mwingine naweza nikatengeneza video lakini nikacheka mwenyewe. Hii video nimetengeneza mimi au mtu mwingine ametengeneza? Lakini mimi mwenyewe nikiwa katika userious wa kazi na kuwa ni mtu yani nikiwa katika naandaa comedy zangu. Kwa hiyo nakuwa niko serious, naandaa kitu ambacho mimi mwenyewe nikipende kwanza ili na watu wengine wakipende. Kwa hiyo mimi kitu nikikipenda na mtu mwingine akikitazama lazima atakipenda, lakini japokuwa sio wote watakipenda.
Tuzungumzie clip yako ya mwisho uliyorusha katika mtandao wa YouTube, na ndio aina yako ya comedy nyingi unazofanya. Unazungumziaje aina ya ucheshi wako?
Clip yangu ambayo nimerusha jana, tuseme jana, ni clip ambayo imefanya vizuri na ina masaa 9, ina viewers 11,000. Na Watanzania, nawashukuru sana Watanzania ambao wananifuatilia na ambao wananisupport. Ni hao japo sio Watanzania, pengine tuseme sio Watanzania tu, tuseme tuunganishe mashabiki wote ambao wananifuatilia. Haijalishi yupo nje ya nchi, yupo ndani hapa hapa, lakini jambo la kumshukuru ni clip ni nzuri, imetembea sana. Kama hujaangalia, njoo YouTube utaangalia kwa jina la Sixtone TZ.
Ni aina ya ucheshi ule unaounganisha na mpira. Idea hapa ikoje? Huo unaunganisha mpira na ucheshi.
Ile unaweka sauti ya mpira, alafu huku zeni unaweka sauti yangu mimi. Ni kazi kubwa lakini ni kazi ndogo. Ni kazi kubwa kwa sababu gani nakwambia kazi kubwa? Kazi kubwa ukiwa mtu ambaye hujaijulia. Kwa mimi nishajua ninafanya fanya vipi ili niweze kupata kitu fulani. Mimi mara nyingi sana nikishapata ile neno la mwisho la kumchekesha mtu, basi kazi imeisha. Kwa hiyo najitahidi sana nipate kitu ambacho mwishoni mtu aangalie acheke. Najitahidi sana kufanya hicho kitu.
Aina yako ya kazi ni za kiushabiki zaidi. Sawa?
Inaweza kawa hivyo.
Wewe wapendi Simba bwana?
Simba siwapendi kweli. Mimi yani hata waweke huku kuna shetani, huku kuna Simba. Mimi naenda kwa shetani. Simba kwa kweli mimi tangu nizaliwe si yani tuseme katika hii dunia mimi nashabikia timu mbili tu. Ni Yanga na Taifa Stars basi.
Kuna mchezaji ametokea timu ya Simba ipo Taifa Stars na kafunga pale.
Yaani yuko Simba lakini anacheza Taifa Stars afu kafunga. Shangwe liko pale pale, lazima tushangilie. Hiyo inaitwa lazima umwagilie moyo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Pale tumeshatoa Usimba na Yanga. Tumekuja katika jambo la kitaifa, lazima tutakuwa kitu hiki kimoja. Kwa hiyo hata mashabiki wa Simba na Yanga tukiwa tunacheza timu ya taifa tunakuwa tumevaa jezi moja ya Taifa Stars. Ila tukiwa tunacheza Simba na Yanga, huyu atavaa jezi ya Simba na atavaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo tukiwa katika Taifa Stars tunakuwa wamoja, na tukiwa katika Simba na Yanga tutakuwa tunatetea timu zetu ambazo tunazipenda.
Watu wakasema Sixtone aina yake ya sanaa alikuwa ni kama jibu kwa Lux TZ. Lux TZ alikuwa anaonekana yupo Simba, wewe ukaja kumjibu kupitia Yanga kwamba ulikopi idea. Wewe unazungumziaje?
Da, kwa hilo siwezi kulijibu. Kwa hilo siwezi kulijibu kwa sababu sina uhakika nalo. Kama mimi nilimkopi yeye au yeye akanikopi mimi, sina uhakika nalo.
Nani alianza kufanya aina ile ya clip?
Sijajua bado.
Okay, unaisifia sana timu yako, lakini wewe una mashabiki tena, una mashabiki ambao vile vile ni wa Simba na tunakuja tunashangilia clip zako. Kwa nini sisi tufanyie moja basi, hata na sisi tusherekee tufurahi moja angalau na nyinyi mlie?
Niwafanyie ya Simba? Hicho kitu hakiwezekani. Muulize anapenda timu gani kwanza.
Wewe timu gani?
Mimi sina timu, mimi timu yangu ni sanaa.
Sikia nikwambie, huyu kwa sasa nakwambia hana timu kwa sababu hajajua utamu wa mpira. Unajua mpira ni utamu. Unaweza ukanenepa. Kwa mfano fainali ya juzi nimeangalia ya kombe la dunia Argentina na hawa nani? Faransa. Ni fainali ambayo yani nimeingia pale na njaa, lakini nimetoka pale nimeshiba. Niko full, yani ni mpira ambao umepigwa, mpira mtamu. Yani kwa hiyo tuseme kushangilia mpira au kushabikia mpira hadi ufahamu. Mpira una machungu gani, una mazuri gani, kwa hiyo hadi ufahamu ndio utaingia kwenye ushangiliaji wa mpira.
Siku moja unatoka pale Taifa bwana, Yanga kadundwa. Kodi imeisha, bibi naye anakutumia message sikutaki. Itakuwaje siku hiyo?
Kwanza mimi sina baby. Kwa mfano nimetoka pale Taifa tumefungwa. Alafu
Sio hivyo daladala tena njiani nako konda naye anakuzingua.
Hapo tutazinguana.
Na unajua nitatumia msemo gani? Wa Rais Mama Samia, ukinizingua tunazinguana. Yaani nimetoka kuzinguliwa na timu yangu. Alafu ndio dada tunazinguana. Alafu nyumbani baba nyumba anazingua. Hapo ni kuzinguana mwanzo mwisho.
Kwenye mitandao kuna vitu vingi, kuna watu wanakuja tu kwa ajili ya kutukana. Yaani yeye unajua wapo tu hao watu, wapo watu ambao wanapenda, wapo wengine wanapenda lakini hawapendi kwa sababu anakuta wewe ni lika lake, labda hata mnajuana mnatoka mtaa mmoja, lakini wewe unafanya vizuri. Hao watu unadili nao vipi? Akija pale mtandaoni unakuja kutolea machungu kwako.
Hawa watu ni watu wabaya lakini ni watu wazuri. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kabla sijajulikana sana kuna watu walikuwa wananitukana. Bwana wewe huwezi sijui nini na nini na nini hivi na hivi. Kalime tu huko, kalime vitunguu shamba huko. Kuna siku nakumbuka kuna rafiki yangu anaitwa Omari. Nilikaa chini nikaona mbona komenti nyingi sana za kunitukana. Nyingi, yani kuna video niliposti nilitukanwa sana, nikasema haiwezekani. Mimi lazima mashabiki zangu niwajibu. Niwaandalie clip ya kuachana hao mashabiki. Nikaandaa ile clip, nikamwambia nilishairekodi na nimeshaiandaa na kilichobaki ni kuposti. Lakini kuna kitu kilikuja, nikasema hebu muonyeshe clip rafiki yako. Nilipomuonyesha akaniambia hebu acha upumbavu. Shabiki haruhusiwi kumtukana. Na kweli sikuiposti ile clip. Baadaye wale watu ambao walikuwa wananitukana walikuja kunipongeza wenyewe, wakanifuata DM, aisee ndugu yangu uko vizuri sana. Kwa hiyo watu ambao wanakuja kwenye comment, unajua huwezi kumpangia mtu a comment vipi. Kwa hiyo mimi nishazoea, ukinitukana sawa, ukinisifia sawa, lakini mimi nachokishukuru kwako umeona kazi yangu na umeiangalia, yani ukishaiona kazi yangu mimi nakushukuru sana.
Umechukua mpaka muda wa kucomment.
Namna hiyo.
Basi kazi yetu ni kuwashukuru mashabiki.
Yeah, kazi ya mimi ukinitukana kunisifia mimi nakushukuru tu. Tena mimi ukinitukana nakujibu nakwambia I love you. Kwa hiyo mimi hao watu mimi naishi nao fresh tu. Ila hao watu wapo, huwezi kuwakataa. Kwa hata huyu naye asije akaona saizi akawa anatukanwa akakata tamaa. Kutukanwa ni kitu ambacho kipo katika sanaa. Hata Diamond Platnumz mwenyewe, hata kina Zuchu wenyewe wametukanwa sana, yani wamedharauliwa sana, ila saizi wanaheshimika. Kwa hiyo ninachomwambia Fishers akaze buti. Akitukanwa sawa, akiambiwa hiki sawa. Kwa hiyo yani wewe ukiambiwa kitu chochote wewe jibu sawa tu, asante. Hivyo tu.
Unaionaje sanaa yako kwa muda tunaoenda mbele? Labda tutaishia clip, tutakuja kabisa kutoa movie za comedy movie kabisa, full movie, au tutakuwa na sisi na series zile?
Yeah, nina plani kubwa na ndio maana nimemtafuta huyo. Tutakuwa tunafanya comedy nyingi. Kwa hiyo mimi sisemi mshabiki wa Simba sinisupport, aendelee kunisupport, ataona mengi mazuri sana. Kwa hiyo tutafika muda tutaanza kutoa comedy ambazo zitakuwa zinalenga kwenye mpira na ambazo zinalenga jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuwa tunazidi kuona mengi mazuri katika komedi ya mpira na komedi za kawaida.
Fishers, unaiongeleje sanaa yako kwa unavyotazama tangu ulipoanza saa hizi tunapoenda na malengo ya mbele? Unajua tupo mwishoni mwishoni mwa mwaka, lakini watu wanakuwa na malengo ya mwaka mwingine.
Namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, ila bado wa mashabiki waendelee kunisapoti, wanisapoti sana maana ndo naanza. Siwezi kusema nina mashabiki wengi au nina mashabiki kidogo, kwa sababu hapa nilipofikia naona ni mwanzo kama nilivyoanza sanaa. Kwa hiyo naomba wazidi kunisapoti, waendelee kuangalia, tutafikia malengo.
Kutoboa hakuna muda hasa kwa ulimwengu huu wa sasa hivi wa mitandao. Ghafla tu Fishers jina hilo, alafu upo na Sixtone, itakuwaje? Itabidi umkimbie hapo.
Hilo swali hilo.
Sema ukweli. Kimbie wewe.
Naomba iwe hivyo. Naomba iwe hivyo kwa sababu nina malengo makubwa sana.
Sasa si ndo tunamkimbia Sixtone na yeye aendelee kujitafuta.
Kumkimbia siwezi. Maana ndo anaanza. Yeye ndo yani kama mwalimu wangu. Yani kumkimbia siwezi.
Tunapoelekea mwishoni, labda unaweza kuambia nini mashabiki ambao wanakuona Fishers mara ya kwanza kwanza tu sasa hivi? Kuna watu wanakuona kwa mara ya kwanza leo hii.
Yani waniamini, kwanza waniamini, waingie YouTube, wakasubscribe channel yangu Fisher TZ, unanipata. Kuna clip nyingi tumewaandalia, tutafanya. Huu mwaka uishi. Tutaendelea kumwaga vitu vizuri na watavipenda pia. TikTok unanipata kwa jina hilo hilo Fisher TZ. Instagram nenda ni follow.
Kutojali ya.
Naongea na wakata tamaa pale Gairo Kinyanambo C wanaosemaga kwamba mwaka umeisha. Fishers anakuambia huu mwaka haujaisha, maanake bado kuna vitu.
Ah, yes, bado kuna vitu. Tunamwagia.
Bro, ongea na mashabiki wako mwishoni mwishoni hapa namaliza.
Mashabiki zangu. Mashabiki zangu wote walipo ndani ya hii dunia, siwezi kusema Tanzania, ni dunia tuseme kwa ujumla. Wanaonifuatilia popote walipo Tanzania, Zanzibar, Nigeria, Kenya, wazidi kunisapoti. Mimi ni kijana wao na nawaambia wazidi kuniamini, nitafanyia vitu vingi vizuri. Yaani nitaumiza kichwa nipate comedy nzuri ambayo watazidi kuipenda. Kwa hiyo wazidi kunisupport katika mitandao yangu ya kijamii, mimi siwezi kuiba. Ndio maana nimekimbilia huku. Kwa hiyo wakinisupport watakuwa wanazidi kunipa moyo na kuzidi kunipa akili, changamoto za kuzidi kufanya vizuri. Bana, ukinisupport mambo yatakuwa ni namna hiyo. Sixtony hapa.
Sisi mashabiki wa Mbagala, Chanika, Gongo la Mboto, Keko, mbona hujatutaja?
Ndio maana nimetaja Tanzania kwa ujumla. Tanzania kwa ujumla, Tanzania, Zanzibar, hata wale mashabiki wa Buza, Kawe, Gongo la Mboto, Mbagala, wote ni wanangu tu.
Dunia nzima.
Okay, jamani, tulikuwa na Dio Comedian hapa. Tunaye Fishers, tunaye Sixtony. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.